Kwanza naomba tutambue kwamba ujio wa GEWASA sasa unakuja kwa lengo hilo moja tu la kuboresha zaidi huduma za maji kwa wananchi wetu. RUWASA walikuwa wanafanya kazi katika maeneo yote ya kata ambazo ziko zinazoibuka kama miji, lakini vile vile na kata za vijijini. Sheria imekuja kuwapunguzia kazi RUWASA ili wao waendelee kubaki kwenye maeneo ya vijijini na GEWASA waendelee kubaki kwenye hizo kata sita. Mabadiliko haya naomba niendelee kusisitiza kwamba lazima yawe mabadiliko chanya ya kuleta mabadiliko ya utoaji wa huduma bora zaidi kwa wananchi wetu. Maji kwa wananchi wetu, kiacha huduma zingine, ni huduma muhimu. Leo mnasikia kila kona huko maji yamekuwa yana shida kwa sababu ya mabadiliko vile vile ya tabia ya nchi, lakini kwa sababu vile vile ya binadamu kufika mahali kuharibu baadhi ya mazingira na kadhalika, na kuharibu baadhi ya vyanzo vya maji, hali inayosababisha vile vile upungufu wa mvua na kadhalika. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo kwa kweli naendelea kulisisitiza hapa kwamba GEWASA mnakuja, tunataka tuone mabadiliko, mabadiliko yatakayo yawawezesha sasa wananchi waweze kuona umuhimu wa haya mabadiliko ambayo yamefanywa na serikali na sheria imewapa nyinyi nafasi. Na sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana nanyi. Tunajua ziko changamoto kadhaa nitakazozisema zingine hapa. Lazima tuhakikishe huduma za wananchi wetu zinakwenda kama ambavyo tulivyokuwa tunatarajia. Kwa kwangu ambayo kwa kweli naendelea kuyasisitiza, kwanza maji ni huduma, lakini lazima tukiri kwamba maji yana gharama yake. Lazima tuhakikishe watumiaji wote wanatenda vile vile wajibu wao wa ulipaji wa bili. Hakuna ujanja ujanja katika swala la matumizi ya maji halafu hulipi bili, utasababisha hiki chombo ambacho sasa kipo kishindwe kujiendesha. Kwa hiyo ni mwito wangu hapa, kuna waheshimiwa madiwani, tuendelee tukaendelea kuwahamasisha watu. Kuna viongozi wa vijiji, kuna viongozi wa kata, tuendeni tukaendelea kuwahamasisha watu. Tumia maji lakini lipa bili. Kila anayetumia maji basi alipe bili. Na kwenye jambo hili naendelea kusisitiza bili za kubambikizwa kwa wananchi, hilo na lenyewe ni jambo ambalo sisi kama serikali hatutalikubali. Atalipa bili mtu kwa matumizi ambayo ameyatumia. Kwa hiyo tuende pamoja kwenye jambo hili ambalo linaweza likasababisha wananchi wetu wakaendelea kujenga imani na chombo hiki cha GEWASA. Lakini niwaombe vile vile wananchi na viongozi huko tulipo, wako watu wanaounganisha maji bila utaratibu. Yeye sio kiongozi, sio fundi, yeye sio wakala aliyepewa labda kazi na GEWASA au RUWASA katika maeneo ya vijijini. Hawa watu wanaitwa vishoka. Naomba nitumie nafasi hii kuonya kwamba kama kuna swala la kuunganishwa maji yatafanywa na chombo kinachohusika, na uhalali kwa jambo hili lazima vile vile uzingatiwe. Ukifika mahali umeunganisha maji, unatumia maji, hulipi bili, sheria itachukua mkondo wake pale ambapo utakapokuwa umekamatwa. Na sisi kwenye jambo hili tutaendelea kutoa sasa pana zaidi wa kupokea taarifa mbalimbali ili kusaidia vyombo vyetu ili viweze kutekeleza wajibu wake vizuri. Nasisitiza ushirikiano mkubwa katika kutoa taarifa za changamoto mbalimbali ikiwemo hilo la vishoka, lakini changamoto ya mivujo ya maji katika maeneo yote mbalimbali ambayo maji yanapita kwenda kutoa huduma kwa wananchi wetu. Tukiwa na ushirikiano wa kuona maji yamevuja mahali, tukatoa taarifa mahali panapohusika, itatusaidia sana kuwezesha shughuli zetu hizi ziende vizuri kama ambavyo tulivyokuwa tumeviweka. Niombe vile vile taasisi za serikali, kama ambavyo nasisitiza kwa wananchi, taasisi za serikali zinazotumia maji lazima zilipe bili za maji. Hakuna matumizi ya maji ya bure.
Kwa hiyo zipo taasisi za serikali zinalimbikiza madeni mengi ambayo yanasababisha sasa vyombo vyetu hivi vishindwe kujiendesha. Nasisitiza vile vile kwamba matumizi ya maji yaende sambamba na ulipaji wa bili. Haijalishi wewe ni taasisi ya serikali, wewe ni mwananchi wa kawaida, ofisi ya serikali na kadhalika, watu wote lazima tuwajibike kulipa bili za maji ili vyombo vyetu hivi viweze kujiendesha.